Tunaanza na taarifa inayomhusu Rais William Ruto ambaye ameendeleza kashfa zake dhidi ya idara ya mahakama akiahidi kupambana na ufisadi kwenye idara hiyo na nyingine zote za serikali. Katika ziara yake ya kuzindua miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu huko Laikipia, Rais alishtumu wanaoelekea mahakamani kupinga miradi ya serikali akiwataja kama wafisadi wasiojali maslahi ya wananchi wa mapato ya chini.
Nimesema ufisadi anywhere, ufisadi in the executive, ufisadi kule kwenye legislature, ufisadi kule kwenye mahakama, lazima tupigane nayo, kwa sababu three things are taking us backwards, have held our country hostage forever, and have caused the transformation of Kenya to be delayed and delayed. Three things: incompetent leadership, vested interest, and corruption. And we must deal decisively with all of them. I have said we are going to provide the leadership that will transform our country. We are going to deal with vested interest that is sabotaging our progress. And we are going to eliminate corruption, whether it is in the judiciary, whether it is in the executive, or in the legislature, so that we can get our country moving and our transformation underway. Hiyo ni kazi lazima tufanye.